Tumebarikiwa kupata neema ambayo hakika walio wengi wanatamani kupata neema ya aina hii, lakini bahati ni yangu na ya kwako, na neema ya namna hii huwa haiji mara mbili. Tulioipata tumeipata, walioikosa shamba mtupu.
Haleluya. Tumpigie Yesu makofi mazuri ya shangwe. Amen. Amen. Naomba kwa kuanzia niseme maneno haya. Kwa kuanzia. Kwa kuanzia na hapa hivi. Na hapa hivi. Kwa kuanzia, kabla hatujaendelea sana, niseme maneno haya kwenye kitabu cha Isaya 53 mstari. Kwa kuanzia Isaya 53 mstari wa is pika kule haitoi inasema? Okay, sawa. Isaya 53 mstari wa 3. Isaya 53, fungua Biblia yako kabla hujakaa wewe mwenyewe. Aidha katika simu yako Isaya 53 mstari wa 3. Haleluya. Kama umepata sasa, naomba tusome hiyo mistari kwa pamoja kwa ushirikiano wote. Tuanze. Mstari mmoja tu. Naomba turudie tena. Zaburi ya 109 mstari wa 25. Zaburi ya 109 mstari wa 25. Naam. Meona hapo. Naomba tukae alafu nisikilize vizuri. Naomba tukae. Naomba ukae kwa utulivu nisikilize vizuri mpendwa. Hii dunia imefikia hatua ambayo Mungu atusaidie.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, siku zinakwenda. Siku zinakwenda. Tumebakiza siku 4 kuanzia leo, kesho, kesho kutwa na mtondogoo, siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi, Jumanne kuamkia Jumatano, sio? Siku kuamkia Jumatano, mwaka mpya, mwaka mpya, mwaka mpya, siku kubwa duniani inayonenwa na maelfu ya watu, inayonenwa na maelfu ya watu, inaheshimiwa na maelfu ya watu, inasifiwa na mkutano mkubwa wa mamilioni ya watu. Kuingia sio kitu cha mchezo. Wakati unaona watu wengi wanakufa, watu wanazikwa. Leo hii wamekufa watu, jana wamekufa watu, kesho vile vile, kesho kutwa vile vile, mpaka usiku wa kuamkia tarehe 1 vile vile. Na wengine wanashtukizwa kabisa, wanazimikia usingizini. Miaka ya nyuma katika kitabu cha Isaya, Biblia imeandikwa, Yesu wakati amesimama katikati ya muhadhara alisema, Bwana amenipaka mafuta ni wahubiri maskini habari njema, amenituma kuwafungua waliofungwa. Na mwisho kabisa akasema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na kisasi. Mwisho alisema maneno ya hatari kidogo, akasema na kisasi. Ni kitabu cha Isaya sura ya ngapi kama nakumbuka? 20 na ngapi?
61.
Naam?
61.
61. Naomba usikilize maneno haya.
Isaya sura 61 mstari wa kwanza.
Ndio.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Anasema roho ya Bwana Mungu i juu yangu, sio akili, sio tuzo, sio uwezo, sio madaraka.
kwa
Madaraka yanaletwa na roho hii juu yangu.
sababu Bwana amenitia mafuta
Kwa sababu Bwana amenitia mafuta
niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
kuwatangazia mateka uhuru wao,
na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
na hao waliofungwa segelea ya rohoni, hao waliofungwa segelea gongo katika gereza la nini? Segelea, kuna gereza Segerea na Ukonga. Waliofungwa katika gereza la Segerea na Ukonga, Ukonga ya kiroho na Segerea ya kiroho, kuwatangazia kufunguliwa kwao
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
Amen. Rudia tena, afu hicho kipengele ukipigilia mstari, hicho kipengele.
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Hicho kipengele ukipigilia mstari hicho. Ehe.
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa
2025 ni mwaka wa kibali. Ndio.
na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
Na 2025 ni mwaka wa kisasi cha Mungu wetu. Ala, unaelewa ninachozungumza eh? Huu sio wakati wa kutemewa mate.
Watu waliokudharau. Hata Yesu mwenyewe alidharauliwa, amani alihesabiwa kuwa si kitu. Unajua kuna watu wanaweza kudharau. This time around I will show you my power. Nitakuonyesha uwezo wangu kipindi hiki, ili watu wenye maneno wanaoweza kukudhihaki, bendera kitu gani? Na wewe mwenyewe yawezekana ni mara yako ya kwanza umekaa huko nyuma unasema bendera kitu gani? Nitakuonyesha uwezo wangu. Haiwezekani tukawa tunaishi hivi hivi. Ukristo unadharauliwa, uokovu wetu unadhihakiwa, na mtu mwenyewe anayeudharau Ukristo wala haujui Ukristo, na hajui kwamba Yesu alikufa akafufuka, hajui kwamba alidharauliwa na alitemewa mate. Watu wanakuchukulia tu kawaida, wanamwambia hata mtoto wako, wanathubutu kumwambia mtoto wako, wewe utanifanya nini? Una nini? Kamwambie baba yako, mama yako, bibi yako, babu yako, una nini? Sasa nakwambia hivi, nakwambia hivi, nakwambia hivi. Unajua kuna watu hawajui, kuna watu hawaelewi, wanaparamia hizi kazi. Hizi kazi haziendeshwi kwa hisia na akili, zinaendeshwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuna watu hawana uhakika kama hautanunua gari au nyumba yako haitaisha, biashara yako hautaifungua, hadi wewe mwenyewe umejenga nyumba kubwa, umefikia mahali pa kusema ningejua nikapunguza nyumba, nikafanya vyumba vitatu, nimejenga nyumba, itaisha hiyo nyumba, itaisha hiyo nyumba. Kuna watu wameshanuia wakasema, huyu mtu tangu umeombewa mbona hujaolewa, mbona hujazaa? 2025 na kwenda kuwaonyesha uwezo nilionao katika mikono yangu. Noti tarehe ya leo, noti tarehe ya leo, andika hii tarehe ya leo. Na biashara yako nakwambia kutoka moyoni, kamwe haitakufa, inakwenda kufufuka kwa kishindo. Na wahubiri wa wachungaji wangu na maaskofu wote mlioko hapa, ndio kumekucha, mnaanza kuhubiri kuanzia kesho. Heshima inakwenda kubadilika maradufu. Heshima inakwenda kubadilika maradufu, na mtembeo wa uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu unakwenda kuwa mkubwa nini? Mkubwa sana juu ya vichwa vyenu. Kinachozungumza uwezo wa nguvu za Mungu aliye hai, aliyefufuka katika wafu. Alifufuka katika wafu. Kama alifufuka akasema nifuateni mimi kama mimi nami ninavyomfuata Baba, na akafufuka. Hatuwezi kumfuata aliyefufuka sisi tukafa, tusifufuke. Wewe unakwenda kufufuka katika mbegu ya ukoo wako. Ndugu zako watajivunia jina lako. Ndugu zako watajivunia jina lako. Watakuweka historia ya ukoo. Nataka picha yako ichukuliwe iwekwe kwenye historia. Kila ndugu watakuwa wanasema miaka ijayo, watasema kuna mtu alikuwepo, jina lake unatajwa wewe. Kuna mtu alikuwepo. Kama unaogopa kudharauliwa, hauwezi kuheshimiwa.